Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Basi kama tulivyojifunza kwenye kipindi kilichopita kutengeneza marinda, sasa leo tunaongeza stage moja. Baada ya kutengeneza marinda, unatengeneza marinda mengine juu yake. Juu marinda uliotengeneza ya background, unatengeneza marinda mengine ili kuleta aina nyingine ya pambo. Kama basi hujajua kutengeneza marinda, unaweza ukatafuta video yetu ya kwanza ambayo tulifundisha kutengeneza marinda ili iwe rahisi zaidi kutengeneza hili aina la pambo tunaenda kuitengeneza hapa. Basi tunatengeneza marinda kama vile kama tulivyotengeneza mwanzo. Marinda kama kawaida ni unapiga hatua moja ndefu, unaweka pini. Baada ya kuweka pini, ile hatua ulopiga unarudisha nusu yake, unaweka tena pini. Hapo hayo ndo yanakuwa ni marinda kama jinsi mnavyoona hapo. Basi utaenda kutengeneza marinda yako, utaweka vitambaa viwili. Hii ni kulingana na ukubwa wa stage yako. Kulingana na ukubwa wa stage yangu unaweka vitambaa viwili. Basi utaweka vitambaa viwili upande wa mwanzo na upande wa mwisho. Kwa ujumla vinakuwa ni vitambaa vinne. Pia tunatoa mafunzo live. Ofisi zetu zipo Kimara Mwisho karibu na kituo cha mwendokasi. Unaweza ukafika ofisini kwetu kujionea zaidi, au unaweza kutupigia kupitia namba 0682 90 47 55. Pia tuna mafunzo ya makeup, kusuka, kufunga malemba na mambo yote ya saluni. Unaweza kupata mafunzo hayo kupitia YouTube channel yetu hii ya Daniel Decoration Center, au unaweza ukaja ofisini kwetu kwa ajili ya mafunzo zaidi. Basi tunaenda kuunganisha tena kitambaa kingine. Hichi hapa ni kitambaa cha pili. Hapo sasa ndo tunaenda kuweka vile vile, tunaendelea na marinda yetu kama mnavyoona. Ukipiga hatua marinda yako yanalingana. Kama unavyoona mimi siachi hata sehemu moja bila kupiga hatua, ili marinda yalingane na pambo liwe na mvuto zaidi. Kama mnavyoona hapo, tunaendelea tunapiga mpaka kitambaa chetu kinapoenda kuisha. Basi usisahau pindi unapoangalia video zetu kubonyeza alama ya subscribe hapo chini na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu pale tunaporusha. Baada ya kumaliza sasa, tunaenda kutengeneza tumbo. Yaani kwenye hivi vitambaa tulivyoweka tunatengeneza style ya tumbo kama hivi. Namna kutengeneza style ya tumbo ni unafanya hivi kitambaa chako, unakuwa unakivuta kwenda mwisho huku unakipandisha juu ili jitengeneze hiyo alama ya D mnayoiona hapo. Unakitengenezea tu vizuri. Basi baada ya kufanya hivyo, unafunga kwa kutumia riboni yako. Unafunga vizuri ili uweze kutengeneza ua. Pia kuna video jinsi ya kutengeneza ua la kitambaa, ua la ribbon, zote zipo, unaweza kufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Na unafunga vizuri, unakaza kama unavyoona hapo. Sasa unaweza ukatengeneza ukaona kama kuna mahali kuna uwazi. Kwanza kabla yote unabana kwanza pini kitambaa chako huku mwisho ili kiweze kunyoka. Kama mnavyoona huku marinda amenyoka vizuri na ambao amekunja kona amejikunja vizuri. Basi kama mnavyoona hapo kuna mahali kuna nyeupe inaonekana. Na kitambaa chako unakivuta kidogo ili kuficha ile nyeupe hata mteja asiweze kuona. Umeona? Hapo tayari pashajitengeneza vizuri kabisa. Naam. Maliza hapo, utatengeneza na upande wako wa pili hivyo hivyo kama ulivyotengeneza upande wa kwanza. Unatengeneza tu ua lako zuri. Baada ya hapo basi utakuwa tayari Ushatengeneza pambo zuri ambalo unaweza ukalipwa hela nzuri kabisa, au kama ni una happy birthday nini kitchen party, unaweza ukapamba tu hivyo ili kuepuka gharama nyingi zaidi kutafuta mpambaji. Unatengeneza ua lako vizuri, unakunja tu mara mbili kama jinsi mnavyoona hapo. Kisha kunja hivyo, unalichambua ua lako. Kwenye kuchambua, hakikisha unatoa kitambaa chote kinajitenga ili ua lako liwe na muonekano mzuri. Kama hivyo unavyotoa, unahakikisha zote kabisa zimetoka, hakuna iliyobaki. Basi hapo ni baada ya kumaliza kutengeneza. Hilo ndo pambo letu zuri kabisa. Unaweza tukapata hata picha mbili. Hii ndo pambo. Basi hapo utakuwa ushamaliza kazi yako. Asanteni sana.